Uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kwa mambo mengi sana mazuri mazuri. Yote hayo anayotuneemesha kila leo, sisi ni haki yetu kusema alhamdulillah. La in shakartum la azidannakum. Mwenyewe anasema hivyo, mkinishukuru nitawazidishia. Na sidhani miongoni mwetu hapa kuna mtu asiyetaka kuzidishiwa tena na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hata tukiuziwa karanga na msambaa, tunaambia niongeze basi kidogo. Tunapenda ziada ziada. Sasa sikwambii Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza hicho anachokupa Mwenyezi Mungu ni kipi ambacho kinafanana na chochote? Akikuzidishia japo pumzi moja tu ambaye haijulikani inatoka wapi, matirio yake ni nini. Hata madaktari wenyewe wanakwambia mtu anapumua, inatoka wapi pumzi? Anakwambia inatoka kwenye mapafu, ndio anaishi hapo hapo. Sasa Mwenyezi Mungu akikuzidishia angalau pumzi moja, sio jambo dogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ili apate kutuzidishia. Lakini pia sina budi kuwashukuru nyote, nikianzia shekhe wetu Sheikh Hussein bin Sheikh Salim wa Pocho, hafidhahullah wazadahu Allahu ilman wa fiqhan. Mungu amzidishie elimu na ufumbuzi zaidi na maarifa na uchamungu. Amekuwa ni mtu mwepesi sana katika nyakati zetu hizi. Kila wakati tukimtaka katika juhudi za kidini kama hivi, hana matatizo, hana matatizo hata kidogo. Lakini kuna wengine mashehe ukimtaka atakupigia, atakurushia mkeka, nitakuja na bei gani, nitarudi na bei gani. Wapo, hatuna haja ya kuwataja. Lakini shekhe wetu, kijana wetu, ndugu yetu, sisemi kwa sababu yupo karibu, ni udesturi tu tupate kusifiana. Karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Shekhe Huseni mwepesi, kwa simu tu anakwambia sam'an wa tawa, nakuja. Na akija anakuwa serious, anafanya kazi, unamuona kabisa kwamba anafanya kazi yake. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia niwashukuru viongozi wa msikiti wetu huu, wazee wangu, kulia wazee wangu wote wamenilea, kushoto wazee wangu. Hii timu ya huku kulia hii ndio ilionifundisha mimi mpaka kutoa mawaidha. Walikuwa wengi, wamepungua pungua kidogo. Hotuba yangu ya kwanza ya Ijumaa mimi nilitoa msikiti huu chini ya mabwana hawa, wakaniambia endelea, na mpaka leo naendelea. Na mwaka nakumbuka tulikuwa wengi wakitulea. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, muendelee kufanya kazi hii ya kulea vijana inshallah khair. Lakini pili, nawashukuru na nyinyi sadatul hudhur mliohudhuria, mmetuvika joho, kwa sababu kazi yetu sisi watu wa kusema sema, tuseme mbele za watu. Sasa tukiwakosa watu wa kuwaambia haya inakuwa tabu kidogo. Kwa Mwenyezi Mungu nanyi awalipe kila la kheri. Najua mmekaa hapa mna mengi yanawataka huko majumbani na nje huko, lakini yote mkayaona hayana maana yoyote zaidi ya hili. Basi Mungu ajalie mkirudi myakute mlioyaacha yamekuwa vizuri zaidi kuliko vile mnavyotarajia.
na aendelee kuwapa moyo huo wa kuyakimbilia mambo ya kheri, kwa sababu kuyakimbilia mambo ya kheri haya ndiyo mtu unaongeza namba yako katika kundi la Mtume Muhammad, na kila ukiyakimbia haya unatoka katika kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe anasema man lam yahtam bi amri almuslimina falaisa minhum. Na yule ambaye ashughuliki, mtu ambaye hayapi umuhimu mambo haya ya Waislamu, huyo sio katika wao. Madarueshisi. Yule ambaye hayapi umuhimu mambo ya Kiislamu. Tizama fasaha ya Mtume, man lam yahtam bi amri almuslimina falaisa minhum. Yule ambaye akiambiwa kuna mhadhara, kuna kitu gani vya Waislamu, sio muhimu, huyo sio katika wao. Ukawa unayapa umuhimu mambo mengine ya kisiasa, biashara zako, watoto wako, kazi yako ndo muhimu. Ukikosa hayo ndio unakuja huku, lakini ikiwa hayo yapo na huku yapo haya, huna haja haya, una yale, wewe sio katika Waislamu. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi hilo kwa kuyapa umuhimu mambo yetu kama Waislamu. Maneno mengi mimi sina, lakini niombe tu sote tuliosikia mhadhara huu wa leo unaohusiana na maadili tukaradidi haya. Katika mengi niliyoyasikia, pointi mbili muhimu sana. Pointi ya kwanza ni sisi kukubali kutia katika maisha yetu kila tunachokisikia hiki kinatoka kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama akili zetu hazikubali. Sisi tumemsikia mwalimu hapa akituambia kuna mambo unaweza ukaambiwa akili yako ya kibinadamu inayakataa, usipate tabu. Wewe wala huna haja ya kuumiza kichwa na ukatoa povu na ukatumia nguvu nyingi. Sema tu hili linatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nenda nalo. Akili yako imetaka, imekataa. Hasa kwa wakati tuliokuwa nao, mambo mengi tunayakosa sisi kwa kujifanya tuna akili nyingi kuliko Mungu na Mtume Muhammad. Ukiambiwa naweza inakubalika hii? Hii haikubaliki. Kisa akili mvai imekataa, basi ndo haikubaliki na wewe ukubaliki. Katoa mfano mmoja tu, mtoto akizaliwa muadhinie kulia, mkimie kushoto, na akaleta hadithi ya bwana nani? Abi Talha aliosema tusome na inna zalnahu Dairabiyu. Umeona mimi nilikuwa mwanafunzi mzuri, kamtaja bwana anaitwa Dairabiyu. Kuna Dailami na Dairabiyu wa Iraki, umesema Baghdadi. Hivyo wenzangu, mlisikia mfano ule? Kuntum naimuna eh? Haya, asante bwana. Haya, umeona bwana mambo ya riziki bwana. Kuna mtu kahangaika tangu asubuhi mpaka jioni anataka 3,000 tu hajapata. Mimi nimekuja hapa hapa. Mungu akubariki nawe bwana. Na saa nyingine kishamshtaki mtu 3,000 yangu hajanipa huyo. Wako polisi saizi. Ad-Dairabiyu yeye akaongezea ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto akizaliwa muadhinie kulia, upande wa kushoto mkimie. Kitoto kimezaliwa leo kinasikia nini hichi? Wataalamu wanasema mtoto anaanza kusikia baada ya wiki 2, kama vile kuona. Sasa huyu leo leo kaja hasikii haoni. Mtume mbona anatutatiza?
Unapiga adhana unamtandikia rasti huko, Allahu akbar, Allahu akbar, huku unakimu. Si wazimu huo? Unaonaje? Wazimu si wazimu? Usianze kukorogonya korogonya akili yako, huyu wasikii. Aliyosema hivyo ni Mtume Muhammad. Wewe fanya tu. Sijui mnanielewa. Leo dunia hii imeharibika kwa hii kitu haiwezekani hapa tena. Hebu chukua mfano wa Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, sallallahu alaihi wasallam alivyotoka Miraji, watu wakasema hii tena hii kubwa, umekwenda Palestina baina adhuhurina, kwenda na kurudi, sisi hatujaamka, wenzio tunakwenda mwezi tunarudi mwezi tena na ngamia. Wewe Muhammad, Muhammad tuachie mambo haya, hii tena kubwa. Si mnakumbuka kile kisa? Tena hii na kweli kiakili nakubalika. Sasa hivi tu nikwambie nakwenda Morogoro na kurudi usiku kwa miguu, inawezekana? Akili inataka. Ndio Mohamed Abdalla tuachie hii tena hii. Ikawa taabu pale. Wakasema sasa twende kwa yule Abubakari anayemkubali kubali huyu, twende. Akamwambia Abubakari, tuambie jamaa yako leo kaja na mpya, hii unaisemaje? Kaenda Palestina na karudi. Akaambia mimi nakubali huyu, hata angesema ameenda mbali kuliko huko. Hapo tu Palestina kwa huyu ninavyomjua. Mbona Palestina karibu bwana, hebu fanyeni shughuli zenu. Mmeelewa? Yule hakuchukua ile habari, kachukua al-mukhbir. Nani aliyosema maneno yale? Ni Abubakar, ni mtume huyu. Bwana, huyu hapo mbona karibu? Michezo hiyo ya kwenda Palestina na kurudi kwa huyu. Bwana, kafanyeni shughuli zenu. Mimi nifikiri kuna nini? Maana sasa ingekuwa ndio wewe, mimi singekubali. Lakini huyu Mohamed, Mohamed hamumjui. Sio, inaeleweka? Sasa kitoka habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa Mwenyezi Mungu ikitoka huko, usitietie nini? Chumvi chumvi. Umeona hata hichi kisa kilichotokea sasa hivi cha Barazanji. Sipendagi kusema maneno lakini mimi napenda. Imetumika akili ya kibinadamu, wakaacha kutizama yanayomhusu ambaye ni Mtume Muhammad. Kwa Muhammad ni ajabu. Eti siku mimba yake inaingia ng'ombe kuongea, kwa mtume ni ajabu. Wewe unamjua mtume, unamsikia bwana? Huyu ni basharun la wa nuran hayyara afkara dhuhuruhu.
Ya salam. Sallu ala rasulillah.
Huyu, hebu soma habari za mdudu kiumbe kikubwa zaidi kuliko huyo. Majini wanasema inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sami' faman yastami'i al-ana yajid lahu shihaban rasada. Haipo aya hiyo? Jini anasema sie zamani tulikuwa tunakwenda mbinguni, tunafika pahala tunatega sikio, tunasikia huko kinachopangwa huko mbio, maqaida. Lakini faman yastami'i al-ana yajid lahu shihaban, atakayesikiliza sasa hivi kule anachukua kimondo kimoja tu. Hiyo ilikuwa lini? Siku aliozaliwa huyu. Jini hakuweza kupanda. Sasa jini na mbuzi wa huku hapa makaburini, nani mkubwa?
Swaleni Mtume Muhammad.
Umelitia jambo katika akili ukaacha linamuhusu nani? Siku zote ukimwona paka au mtoto mchanga juu ya bati, mtoto mchanga mtoto yule, we mfikirie alompandisha ndio Mtume Muhammad. Wakisema samaki, wakisema mbuzi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vitu tafiha. Mwenyewe anakwambia mimi hapa Maka nalikumbuka jiwe lilokuwa likinisalimia kabla ya utume. Alikuwa akipita sehemu fulani, jiwe linamwambia assalamu alaikum, Mtume anambia wa alaikum salam ya hajar. Sasa nenda wewe kalitafute ile jiwe alafu kalitakusalimia, kwani wewe ndo Muhammad? Waacha kutumia akili yako katika vitu vya huyu.
Huyu we muache, ndo kishachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nukta nimeipata huku. Ifike pahala, ifike ukiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam maelekezo ya maisha yako, usitie tena tolii. Si mmenielewa vizuri? Ukaanza tena utaonekana chizi. Yule mmoja anasema nilivyotoka pale nilikuwa naongea na paka. Wenyau, bwana utaonekana chizi. Ukiokaa unaongea na mapaka tena. Wewe si mwenda wazimu? Kwani wewe mtume?
Hapo simama sana leo hapo. Simama sana kipande hicho.
Nitakaa.
Simama sana hapo.
Mimi nilikuwa nataka kupita.
Hata usimame sana hapo.
Mimi nilikuwa nataka kupita.
Sisi tunapata tabu bwana.
Haya basi. Waambie tu bwana yule Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake muachieni mwenyewe, sio yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio sisi. Mwenyewe Mungu kamchagua katika watu wengi, akasema wewe Muhammad nenda kawaongoze huko. Hajaambiwa mzee Kindamba na Kawambwa na Pongwa. Sasa itakuwa hasadi hiyo. Sawa? Tukiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atiu llaha wa atiu rasul. Hiyo imekuja sana hiyo katika Qur'ani. Kuna sehemu neno ni hilo hilo, lakini kuna sehemu imekuja mara mbili, kuna sehemu likaja mara nne, kuna sehemu likaja mara tatu. Nitafute tafute nikwambie wapi mara mbili, wapi mara nne, wapi mara tatu na kwa nini. Hilo mimi na wewe hapo hatuelewani, utaelewa habari za kule. Umeona vichekesho wenyewe? Hii pointi moja. Nayo ni nini? Tukiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, sisi tumkubalie tu, tusianze kutia katika vipimo vyetu. Tuna kawaida ya kuuliza nini hikma? Usiulize hikma. Akitaka kukuambia hikma yake atakueleza, na asipotaka basi we chukua lile neno, nenda nalo tu na litakusaidia. Kama tulivyokuwa zamani, enzi ya wazee wanatulea hawa. Mimi binafsi yangu zamani ilikuwa usiku huu, usiku, sijui watu wenye umri wangu wanaweza kukumbuka, ilikuwa usiku hata lugha inabadilika ya vitu na majina. Ilikuwa chumvi usiku, ukisema chumvi majumbani kwetu humu, wewe hatari. Sema nini? Mkuu wa jiko, mpe mkono. Unasikia watu wa zamani, mkubwa ndo chumvi. Nenda kaniombee mkubwa wa jiko. Na hatujauliza hata siku moja huyu mkubwa wa jiko kwa nini na kwa nini anaitwa mkubwa wa jiko usiku. Hata mzee Mcheni mwenyewe ukimwambia hawezi kujua maana yake nini, lakini kapokea na wazee waliopewa ilham, waliofundishwa kwa tajriba kwamba hii chumvi usiku mkiita chumvi hii, iteni mkubwa wa jiko. Na sisi tukaenda mkubwa wa jiko ametusaidia. Ukionekana unakata kucha usiku, matata. Mara mwisho mimi mjomba wangu Mungu amrahamu kaniona we ala mkata kucha usiku, sijakata tena mpaka leo, na sijamuuliza kwa nini. Lakini watu wa sasa tuna kwa nini nyingi sana, mpaka tunakwaninika. Tuna kwaninika. Unajua kukwaninika, kumalizika. Yakitakiwa mambo kuelezwa hikma utaelezwa, yasipotakiwa wewe chukua kilichosemwa tu, ndo adabu. Na iko siku unaweza kuambiwa lile jambo maana yake ni hii, kwa sababu sio kila neno ni la kila mtu bwana, na sio kila mtu anaambiwa lolote, na sio kila wakati unaweza kuambiwa. Kuna kitu wakati wako ukifika utaambiwa, kwa sababu sasa hivi wakati wako haujafika huambiwi, lakini utaona unakatazwa tu, baadaye tulikukataza kwa sababu hii. Au wewe mwenyewe baadaye ukishafika wakati huo utajua, kumbe nilikatazwa kwa sababu hii. Lakini sisi tuna haraka, na kwa haraka zetu tunanyimwa mambo. Man istajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mwenye kulitaka jambo kabla ya wakati wake hunyimwa jambo lile, yani uadhibiwa kwa kunyimwa jambo lile. Kasema Sheikh, na akarudia sana mpaka anamaliza mhadhara wake, Kamtaja sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kataja karibu mara 6. Hii pointi kubwa sana. Kawaida ya maisha sa namna ilivyo, mmoja katika watu wa falsafa anasema yajibu an yakuna hunaka shakhsan tamshi ilaihi hina la tadhhabu aina tadhhabu. Kawaida ya maisha lazima uwe na mtu wa kumwelekea na kumwendea, hasa ile siku ambayo we hujui unakwenda wapi. Kuna siku unaamka hujui unakwenda wapi, basi lazima uwe na mtu wako wa akiba wa kumwelekea katika mambo yako yote. Kama vile unavyoamka siku fulani huna hela, si unajua nikimpigia simu mtu fulani atanipa. Uongo uongo. Watu wengi tuna swali hapo, lakini iko siku ukiamka hauna, humpigii yoyote, una mtu wako ambaye hata kama hatokuwa nacho naye siku ile ana neno zuri la kukwambia. Yajibu an yakuna hunaka shakhsan tamshi ilaihi hina la tadhhabu aina tashab. Lazima uwe na mtu wa kumwendea pale unapokuwa hujui uende wapi. Ndio maisha yalivyo. Ukiamka unaumwa, kuna mtu wa kumwendea juu ya afya yako. Ukiamka huna pesa, kuna mtu umwendee ili akupe pesa. Unaamka una mambo yamekutafish, so stress, umwendee mtu wa kuondosha zile.
Stress.
Sawa, lazima uwe na mtu huyo. Hayo ni maisha kwa ujumla. Sasa maisha kwa ujumla kabisa lazima uwe na Mtume Muhammad, kwa sababu sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo ukombozi na ufumbuzi wa kila aina ya tatizo, kisiasa, kiuchumi, kijamii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kimbilio letu mtu huyu. Ndio maana Sheikh Abdallah akatavoka hapa, anaanza tu kusoma, kaanza na nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillah uswa au iswa. Mwenyezi Mungu ametuwekea nani? Mtume Muhammad. Sawa sawa, ndio kimbilio letu. Tukiamka hatujui tunaenda wapi, tukimbilie kwa nani? Kwa bwana mkubwa. Basi mswalieni Mtume Muhammad. Na leo yanafanywa mambo, huyu mtu asahaulike, huyu mtu tusimkimbilie kwa kigezo kafa kafa kafa. Kufaje sasa? Huyu hajafa. Basi hiyo italeta matatizo katika video nikisema hajafa, na mimi kwa kusudi narudia huyu jamaa hajafa, nitarudia anakufaje sasa? Waalamu anna fikum Rasulullah. Mungu anasema jueni mtume mnaye, ni Qur'ani hiyo, sio hadithi ukasema munkar. Waalamu anna fikum, jueni kwamba mnaye mtume, si ndio? Fikum kwa watu wanajua Kiarabu. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, si ndio hiyo hiyo? Ikiwa mtu mwema tu Mungu anatukataza kusema yule kafa, la tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah bal.
Amwat.
Sasa kuna mwema zaidi ya mtume?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sijui umechukua hii kitu hapa. Mimi ndio nilikuwa najua nitatunzwa sana hapa. Kwa hiyo mtume yupo. Ikiwa mpaka leo Mwalimu Nyerere tunasema zidumu fikira za Mwalimu Nyerere, je, fikira za mtume? Si mnataka tucheze na akili? Amsikiaje huko wenyewe wakina Sheikh Mawinda wakikaa katika vyama vyao, zidumu fikira za mwenyekiti. Mwenyekiti kafa 1999 tarehe 14 mwezi wa 10. Ilikuwa juma ngapi ile? Maana mimi nilikuwa niko Misri pale nasoma siku ile. Lakini fikira zake zinadumu hazidumu mpaka kesho. Je, fikira za mtume?
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, zidumu fikra zake.
Wadumu na hao.
Na hawa wadumu. Tumeelewana?
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam afkari zake, mafundisho yake, miongozo yake bado imo. Hawa wanataka kutupeleka pahala, lazima wale tena tatizo kubwa kubwa kweli kweli. Usimtaje Mtume, kafa wewe. Hajafa. Wa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa, mkigombana gombana rudini kwa Mungu na kwa Mtume. Sasa mtu kafa, tutarudia wapi sisi? Maanake huyu mtu yupo wakati huu. Turudini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunaleta hizi darasa, Mtume na maadili, Mtume na uchumi, Mtume na afya, Mtume na habari, Mtume na elimu, Mtume na mavazi, Mtume na biashara, Mtume na majumba. Sisi ndio tutafanya mada hizi mpaka tunazikwa. Kila tukiweka mdhara hatuzungumzi sisi kitu kingine. Sisi tunaanza Mtume na viatu. Mtume alikuwa anavaaje viatu? Mtume na safari. Mada sisi hazibadiliki sasa hivi. Wakitaka ndio hivyo, wakichukia zipo dawa za kunguni na nini, wale wafe. Wafe tu. Lakini Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam tumechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, tumechukua Mtume na suti. Tuangalie alipiga suti ya kupiga. Kama kavaa tutavaa, hakuvaa tupa kule. Tumeelewana? Sasa msikilize huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama hizi. Anasema yati ala nnas zamanun, katika riwaya nyingine yasema yati zamanun ala ummati ala ma jaa ala. Kuna yati ala nasi zamanun na kuna yati ala ummati zamanun. Uone kwamba sisi tuna haja sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema zitakuja zama kwa watu wangu hizo, na maadamu kasema hizo zama zitakuja, na mnasema ndo hizi. Shekhe, Mtume sallallahu alaihi wasallam la yantiqu, ajisemei semei tu, anasema kwa wahi na anachokisema kitakuwa.
Anil hawa.
Kuna watu walikuwa sema Mtume hajui ghaibu. Ghaibu sikuanzia kesho kwenda mbele. Mimi najua kama kesho Jumamosi, au nyie hamjui? Sasa mimi na wewe tujue kama kesho Jumamosi, Mtume asijue? Sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua hizi zama hizi. Yati ala nasi zamanun au yati zamanun ala ummati, zitakuja zama kuwajia watu wangu, la yabqa min alislami illa ismuhu, hakitobaki chochote katika Uislamu isipokuwa jina lake. Uislamu utakuwa haupo isipokuwa jina. Sawa. Wala yabqa min al-imani illa rasmuhu, na hakitobaki chochote katika imani isipokuwa maandiko yake tu. Imani arkanul imani sita: antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa antumina bil khairi wal mpaka mwisho. Lakini imani katika nafsi za watu haitokuwepo. Wala min alqur'ani illa harfuhu, wala haitobaki chochote katika Qur'ani isipokuwa herufi zake tu. Kama hivi sasa wengi tuna herufi. Kuna watu wamehifadhi msahafu, zile juzu 30 zimekwisha, ingekuwa kuna 30 zingine wangepiga pia, maana wanangojea namna hii. Wamekula 30 kwa njia zote, tahqiqi wa tahfidhi wa kadha wa kadha. Kuna watoto sasa hivi wanahifadhi Qur'ani, wewe ukianza tu umekwisha mzee, Mpaka unaogopa. Lakini mtizame aliohifadhi huo msahafu, umevuka hapa kuja hapa, au umebaki hapa hapa tu, uko hapa hapa mdomoni tu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Imevuka au imebaki hapa? Ndio la yabqa min alqur'ani illa harfuhu, haitobaki katika Qur'ani isipokuwa herufi yake tu. Watu hao ukishafika wakati huo, Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, hamuhum hamuhum butunuhum, shughuli zao na hamu zao ni matumbo yao tu, hawashughuliki na kitu kingine. Wao wakati wote wanataka habari za matumbo tu. Unajua maanake aklalama, matumbo tu. Aswali huyo mtu, kisa kitachomfanya asiswali, nitakula nini mimi? Hafundishi, kwa nini ufundishi? Nitakula nini mimi? Haingii madarasani, wasiwasi wake ni kula tu, yeye na watoto wake. Hamuhum butunuhum, hamu za watu wao ni matumbo yao, matumbo. Tena utamwona mtu kashughulika kweli kwa sababu ya nini? Tumbo tu, na anakula kila siku, anakula, anakunya, anakula, anajisaidia, anakula, kesho tena. Mtu mmoja juzi, Sheikh Hussein, nimemsikia anafasiri ile hadithi, kaonekana anakula sana, akaambia yahe, Waislamu hawali hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua fa idha akalna la nashba. Akasema umeona huko mwisho, umeona mwisho huko kwamba sisi ni watu, Mtume anasema hatuli mpaka tuwe na nini? Na njaa, na tukila hatushibi, tunakula tu, tunakula tu. Sinaeleweka. Kwa hiyo hata hakuna cha kushiba. Mtume anasema sisi tunakula tu. Hapana, Mtume anafundisha usile ila ukiwa na njaa, na pale unapokula kula luqaimat, kula vijitonge visimamishe uti wako wa mgongo tu, so unakula unajaza. Lakini sasa hivi maanan wa hisan, hadithi hii tunakula tunajaza matumbo, na vile vile tunakusanya tu vyetu tunakusanya, na vya watu tunakusanya, vya kibinadamu tunakusanya, na vya Mwenyezi Mungu tunakusanya. Hata utamkuta mtu anagombea kupata nafasi za msikiti kama hivi, lengo lake tumbo lake, lengo lake tumbo, shemu kubwa, lakini mpango wake tumbo. Na siku mbili tatu unaona katuletea matatizo, hela zote kala za michango. Hamuhum butunuhum, dinuhum darahimuhum, dini yao dini mapesa. Yani ndio anaabudu pesa wakati wote, anawaza pesa, akilala pesa, akiamka pesa. Kakutwa mtu kalala asubuhi kaamka kajipiga kabali, alafu kajitia mkono wa chini, nini sasa? Analia sasa, ai bwana, mimi niliota nimeokota kasha la pesa, sasa nakimbia nalo nimelishika juu likatoboka chini, kwa hiyo nimeliziba, ndio nakwenda nalo. Kumbe kajiadhibu, ukajikamata huku chini kajitia kidole, kwa sababu wakati wote anawaza hela tu, anawaza hela tu, kazi ndogo anataka hela kidogo, hela nini shehe, mmeelewa? Mpaka usingizini anawaza. Jamani, wakati huu sio huu. Yaani ukimwona mtu anakwambia nichagueni mimi nitakusaidieni hapa mtaani, muongo, anataka hela. Nataka niwe kiongozi msikitini, anataka hela. Chochote sisi ni hela tu. Sasa sikiza hadithi na kusha mbele. Kiblatuhum, kiblatuhum, kibla chao nisauhum, wake zao. Yaani mbele hawaoni chochote. Hizo pesa na hayo matumbo wanakusanya kwa ajili ya kuhonga. Kiblatuhum nisauhum, wanawake wana sauti La bilqalili yaknauna, hawakinai kwa kidogo utakachowapa watu hao, wala bilkathiri yashbauna, na hata ukiwapa kikubwa hawashibi. Hadithi inaishia hapo kwa leo. Wakati ndio huu, sio huu?
Ndio wakati huu
Ndio huu. Nani atakayeweza kutunusuru hapo?
Mtume Muhammad
Hatuna zaidi ya Mtume Muhammad, yeye mwenyewe tumweke mbele.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana ya mihadhara hii, ndugu zangu Waislamu. Hii mihadhara tunapata kukumbushana, turudishane, tutawatumia mashehe zetu hawa ili tupate angalau nafsi zipate kurudi nyuma. Tumekwenda mbele sana, tuna resi kubwa kweli, kama vile Mungu hayupo, kama tumejiumba vile. Wakati sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutuongoza. Leo sisi tupo, muda mfupi hatutokuwepo, Unaona hiyo kundi la katikati hapo. Hapo katikati unaona vichwa vidogo vidogo vile. Havielewi chochote. Vile vinatutarajia sisi tuvilee vile kwa namna tulivyosikia hapa. Hao watoto hao tuje nao misikitini hivi hivi kila siku. Na wakati wa kutoa tuwape hela hao waje kutoa sadaka kama hivi walivyokuja wale wawili wale. Wazoee hichi kitu ndio cha kutoa. Tuwafundishe watoto wetu kutoa kabla ya kupokea. Kutoa kabla ya kupokea. Watoto wakijua kwamba kutoa ndio asili, kupokea bahati mbaya, watakuwa kama alivyokuwa wale watoto wa kiswahaba walioishi na Mtume Muhammad. Waje kusikiliza mihadhara, waje kusikiliza Qur'ani. Mtu mmoja mimi juzi juzi aliniuliza, ulikuwaje wewe na yule ndugu yako marehemu Omari mlikuwepo katika mambo ya dini namna hii? Asante baba. Na kikofia na kikanzu vile, umeona yule. Tena Mungu awabariki. Mihadhara mingi nimeenda sijaona watoto wengi kama hapa. Hii Sheikh Hassan mambo yako eh? Mungu akubariki sana. Wale ndio kesho wanasimama. Umeona mimi nimesema nimejifundishia, nilikuwa mdogo dogo kama vile. Na sasa lazima tuwaandae wale, kwa sababu zama zenyewe ndio hizi, tukiyakosa haya tutafeli. Pointi nilizoziona mimi ni nyingi, lakini hizi mbili nimeona nifanyaje? Niziseme. Ya kwanza, tukubaliane na yanayokuja kwa Mungu na Mtume, na ya pili, wakati huu lazima tumweke Mtume katika yale yanayotushinda. Kuna mambo unaamka asubuhi yamekushinda, usipate tabu. Chochote we mkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hisan wa maana. Mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mswalie kweli kweli, lakini pia fungua katika mabuku, tatizo kama hilo Mtume amelisovu vipi? Leo tuna matatizo makubwa ya ndoa zetu, kubwa. Natoa mfano mmoja tu. Mimi tangu nimeingia katika ofisi ya mkoa nishapokea, yani ndani ya miezi 8 na kesi 320 za ndoa, na zote nilizozisikiliza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameachwa katika ndoa zile tangu walivyooana mpaka hapo waliposhindwa. Hawakuoa kwa utaratibu aliotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho, na hawakuishi kwa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotaka watu waishi katika ndoa zao. Kwa hiyo ndoa zile zinashindikana. Hizo 300 na kitu ndo zimekuja. Je, hizi ambazo hazijaja? Ziko nyingi sana. Sisi hatuna sababu ya kuhuzunika, sisi hatuna sababu ya kushika mkono shavuni eti tumeachwa. La kalla wa hasha. Lamma daa Allahu da'ina bitaatihi biakrami rusuli kunna akramal umami. Mwenye anasema Mungu alivyomleta huyu, sisi tukawa watu bora. Kwa hiyo hatuna haja ya kuhangaika, turudini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na inshallah mihadhara hii imewekwa kipindi hiki, lakini nimeongea na ndugu yangu Sheikh Hassan, tutakuwa nayo hii mihadhara takriban mwaka mzima, katika kila mwezi mara hizi, kila kumi tutakuwa na mhadhara huu mmoja. Sasa waambie na wengine mje na vitu vyenu mrekodi, kwa sababu mambo ya kusoma siku hizi ni tabu. Mje na makaratasi tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya miezi 12 tutakuwa na mihadhara mingapi? 3 mara 12, 12 mara 3, mihadhara mingapi? 36. Ni sawa sawa umetoka chuo kikuu. Kwa hiyo tutawaleta mashehe, na kila nikipata nafasi na mimi nitakuwa nakuja kama hivi nachombeza chombeza mpaka hii jamii irudi kule alipoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasmaun, nimesema haya mlioyasikia yaanze kuninufaisha mimi